Do you think every lady can squat?
Can?
Squat. My squat.
Okay, for me I have, so I don't know if every lady can, but I know every lady can come.
Yo, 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 hellos! It's your girl Alvina Gashugu, and you're watching Nimejua Show. It's the hostess with the mostest, and here is where we get the deets, we get down and dirty. Hatuogopi, nothing is off limits. So, ukitaka kujua, kuja, utajua. Because this is what nimejua. Unajua, utajua. Hellos and welcome to Nimejua Show. You're with me, Alvina Gashugu, and I'm here with Main Montes.
Main Montez. Yeah.
Sasa Main Montes, niko na swali tu kidogo za kukuuliza hapa na pale.
Okay.
Have you ever had a sex-related injury?
Sex related injury.
Ama bed-related injury?
Nah, no.
No? Hujai kunjanishwa tu mwili ikauma?
Sijai patana na somebody who is hard on me. Yeah.
You always find soft guys.
I believe sex is all about communication, so yeah.
Well, we are getting deep here. Hautaki watu rough hata kidogo.
Hapana, ndo niumie alafu hapa nje nianze kutembea aje? I'm sexy.
Hafai kuumiza.
Wango. No.
And do you think every lady can squat?
Can?
Squat. My squat.
Okay, for me I have, so I don't know if every lady can, but I know every lady can come. Squatting is maybe kama umefikisha your level, so but maybe sijui.
Yeah. But do you think ni rahisi kukam as a lady?
Kukam ni rahisi, but kusquat ni ngumu. Yeah.
But can every man make a woman come, really?
Not every man. Ah, uongo.
Is it up to the man, up to the woman?
Actually,
Can that? Okay.
sex is all about game, yeah? So, pia ukitaka
Hivyo ndio machali upita maquickie tu, maquickie quickie.
pia
2 second men tumewaona.
so if okay, repeat the question again.
No, I asked about squatting.
Uh-huh.
If every man can make a woman come, is it easy for a woman to come?
Oh, okay, for a man. So sijui, not sidhani kama ni every person, sidhani. So unajua pia mtu anakuwa amejiaminia na game yake.
Yes.
Yeah, so I think it's all about the game. Yeah.
Machali wengi huko wamejiamini.
Kuna wengine anakuwa amejiamini hapa lakini wanaangusha brand. Ai, wanaangusha brand vibaya sana.
What has been your worst sexual experience?
My worst sexual experience. Actually, hata haiku go down.
Go down. Haiku go up ama haiku go down? Which is which?
I think my worst was nilikuwa na high hopes with this guy, then his kissing game was just a turn off to me.
Hey, when kissing is bad, that is maplanja huku nje mnajijua.
Haiwezi. Haiwezi. Hapo ndo sasa unatafutanga bestie mwenye anajuanga tu emergency call, akituma emergency call ni hivyo.
Huyu anakaa kuwa hard. Anyway, kuna vile amekataa hiyo mambo. You had to come first.
Sana. Yeah.
Speaking of bestie, umewahi lala na beshte ya chali yako?
No, I don't do that.
You don't.
I don't.
Na unaweza date beshte ya chali yako?
No, I don't. Hata siwezi.
Always.
Siwezi.
What if your friend dates someone you've ever dated?
It's up to them. Yeah, it's up to them.
You wouldn't mind it affect friendship?
I wouldn't mind, but sasa unajua sasa kila mtu anakuanga na respect level yake na dignity level yake, si ndio? So for me I can't. Mimi as long as you are dating my bestie, yani ni hivyo. Like hata mkikosana, maybe tukue tu mabeshte, lakini ikifika bedroom affairs and whatever relationship wenye inakuja romantic, no, I can't do that.
Yeah. Yeah. True. Kuna watu wengi in the world by the 8 billion. So I don't know why we repeat people.
Actually, there are people nasikianga wengine anasema ati if you can't have a threesome with your bestie, you're not good friends. Nasikianga vitu kaa hizo, so I don't know.
Have you ever had a threesome?
No. No.
Tuko pamoja hapa.
No, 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 no.
We are innocent. What is a threesome?
Maybe kwa bucket list na sijui.
Maybe.
Maybe. Lakini sijaifika hiyo level ya kufikiria hapo.
Yeah, I know it feels like sex is intimate between two people bana.
Yeah, true.
Sasa watatu wakikuja.
You know that souls, hizo ni souls.
Yes, true. Manze, mnajua hii mambo, it's souls exchange.
So ni vizuri mtu mwenye unagawia soul yako, no, ni nani unapatia energy level yako, unaona?
It's yeah.
So kuna vitu zingine you should be very careful.
Yeah.
It's spiritual actually. Sex is spiritual.
It is.
Yeah.
I believe that too. So, okay, and when did you, if you don't mind sharing, when did you break your virginity?
Ha, actually that was
Mama, are you watching? Mom Montes. No, I'm just.
Yani exactly as nilimaliza TV form 4, then that's, yeah. Nilikuwa naogopa hizi vitu na nini ngono.
Yes.
Okay, romance I was there, but hizi story na sex I came to do it when I was already in form 4.
Yeah.
Yani nimemaliza form 4, yeah.
After school. Tuko pamoja hapo, tulisoma first.
Tulisoma, we, nilikuwa na unajua, okay, mimi mindset yangu ilikuwa like nikifanya tu hivi kadumbo.
Tulisomea the theory.
So hiyo ndo ilikuwa inani keep like on toes.
Ngoja, kadumbo ni ball.
Yeah, ball.
Mnaitaka kadumbo siku hizi. Ina sound ka dance kadumbo, kadumbo dumbo.
Hivyo ndo ilikuwa inaitangwa zile enzi za.
Kadumbo.
Si ndio?
Who says that?
Yeah, that one. So mi nilikuwanga nafikiria hivyo. So nilikuwa like, ewe, hata nimalize kwanza shule, sitaki my embarrassment hapa. Hata nimalizane na shule and then let me, hata nitajua hii world pleasures venye zinakuanga.
True. Umezita ati world pleasures.
Yeah.
Na hata ujaji unasema tu world pleasures.
Ama si world pleasure? It is.
Yeah, ni world pleasure.
Kwanza saizi ngono saizi.
We, ngono ina kila kitu ni ngono.
Hiyo venye saizi inatumiwa huku nje, I don't know. Like imedegradiwa vibaya sana.
Kuna hii kitu fulani umesema about kudegrade. Mbona watu believe dem akilala na a lot of men somehow ako less worthy ama hana dignity, but man akilala na so many people anaitwa kiongozi?
Yeah.
Why do you think there's a double standard on that? Like when a woman has many partners, you're called a whore. But when a man has many partners, oh, kiongozi.
I think it goes back to the Bible venye Solomon alikuwa na concubines na the wives, you know. Si alikuwa na I think 1,000 wives, you know. Seven, na so I think that's why ikifika part yenye ati dem ana doze na machali wengi ndo dignity yake na, and then kama ni chali, I think inakuja tu from behind.
700 wives, 300 sijui concubines.
Then hata kama wewe ni dem tu, jirespect tu. Haina
But pia chali respect. Pia si tunaweza wadinya.
Najua. Lakini sasa unajua vitu zingine maybe hapa nje wanaweza sema ati dem amedoze na wasee wengi maybe, lakini we mwenyewe personally unajijua. Unaona? Yeah.
Perception is key, but na kwa wale watu si religious, utawambia bado pia dems ana dignity juu ya kulala na machali wengi?
Kila mtu anajijua, man.
According to what works for you.
Kila mtu anajijua kama that's your pleasure na unasikia it makes you happy.
Yes.
It makes you happy. Just do it then. Lakini pia juanga, lakini wanasemanga inanga last seen pia.
Exactly. Haina last seen. Kali, you've heard that. Sex haina nini last seen. So you do what makes you happy.
Yeah.
Thank you, Montes.
Lakini for me, I can advise people like, yani madem, kama unapeana hii kitu, jua ni nani unapeana.
Yeah.
Si kila mtu worth for it.
Yeah. Ni ukweli 'cause madem we carry more risk hiyo kubeba mimba na hizo mambo zote, like na society vile iko magonjwa, kuna zingine machali wanabeba hiyo affect, but sisi inatu affect.
Magonjwa nini? Exactly. Alafu tena pia soul.
Yes.
Hiyo kupeana energy yako.
Na dem yu upenda.
You're giving people, unaweza patiana yani kuna mtu unaweza enda dose na yeye akupatie negative energy. Kuna mwenye utaenda udoze na yeye akupatie positive energy. So pia unajua nani unapea, nani unapea.
Yeah.
Yeah.
And they say women are very emotional. So us when we sleep with someone, unampenda, you're attached.
Aha, we are attached. Exactly.
Mwanaume tu yeye anapita akipita.
Lakini siku hizi kuna kwanga na FWBs. Yeah.
FWBs, friends with benefits.
Friends with benefits.
Ah.
Yeah. So una like tunagonga hii kitu lakini hakuna story na feelings.
Yeah. But when do we say we are dating? Kuna wengine wanagonga hiyo kitu kila sana, hajaambia mtu, "Can you be my girlfriend?
Ati
Can you be my boyfriend?" So when do we know that we are dating?
never assume.
Yeah.
Never assume. As long as chali amekuja akakuproposia akakwambia, "Can you be my girlfriend?" As long as kama hajakwambia hivyo, never assume that you are dating.
Yeah.
Never assume.
So we're just FWB kama hajasema, kama hajauliza.
Kama hajasema, okay, kama mmefika hiyo point yenye baka mna doze pamoja, kuweni na agreement kwanza.
Exactly. Yeah.
Kuweni na agreement. Mnataka kulala pamoja tu, just that, no feelings attached. Sawa. Kama mnataka kudate, sawa pia. It's all about agreement. Yeah.
Do you think it's possible kulala na mtu bila kupata feelings yet kuna hizo soul ties?
Yeah, it is.
You can just fuck someone and not feel anything.
It is. Okay. For me nimejaribu kwa sababu there's a point in life I was fucking heartbroken.
Yeah.
Oh goodness, I was fucking heartbroken, so sikuwa nataka story na relationship and whatever. Then ikafika place yenye pillow ziko hapa.
Yeah.
So I had a friend with benefit, but yes, sasa ikafika place akakatch my feelings. So ikabidi tu tukapart.
Ah. It was too good, akasema we always mtu mmoja ukatch.
Yeah. Mimi agreement tulikuwa tumeshasema, okay, it's friend with benefit.
Yes.
Actually, hakuna story na nini, lakini ukipata msee hapa nje mwenye umempenda ni sawa, ta break ties then tuendanishe, yani kila mtu njia yake njia yake. But that guy ilifika mahali akakati my feelings nini nini, akiniona mtu mwingine ameanza, oh, sijui yes, sijui hey, ikabidi tu let's just end this hivyo tu.
Let's just end this and we're ending this.
So okay, ukisema ati story na feelings attachments, kuna mtu mmoja atafall, kuna mtu mmoja, it's possible.
Yes, always. Yes.
It's very possible. Yeah.
Okay. Sawa sawa, na appreciate Montez. Thank you for sharing and oversharing with us.
Na nime open up.
Na tuna open up kabisa where you are.
Bye.
If it makes you happy, open up.
Yeah. Flow venye ina flow, lakini si flow pia venye ina flow.
That's the word of the day. Flow na open up.
Yani flow na nini yako venye unajijua pia. Yeah. It's all about that.
Ah, fiti, sawa sawa. Thanks, appreciate.
Thank you.
Haya.
Sawa.
Poa. Atikata.